Maria, hujachoka tu kuniita kwa sababu mimi nilishakwambia usinishirikishe katika jambo lako lolote. Unajua ni kwa sababu gani nimekuja hapa? Nimekuja ili tu niweze kukusikiliza, kwa sababu rafiki yangu, sijui kama una kitu kingine cha msingi. Nimekupatia nafasi nyingi sana na nimekufundisha mengi kwa kweli. Kiukweli nikwambie Maria, mimi sidhani kama mimi na wewe tena tunafanana. Sidhani kabisa na wala sielewi kama mimi na wewe tunafanana. Na nikwambie kitu, unajua kuna wakati mwingine najifikiria na kujiuliza, hivi Marlene, niliwezaje kupata rafiki ambaye ana roho ngumu kama wewe? Halafu unavyojua kujitia huruma, mtu akikusikiliza anaweza akafikiri kwamba labda una kitu cha msingi ama huwa unaongea vitu ambavyo vinavyoeleweka, kumbe vitu vyenyewe vya kipumbavu tu. Umenitia nini hapa bwana? Mimi nataka nikaendelee nifanye kazi kwa
Marlene, sikuwahi kuchoka na wewe. Nilikusaidia katika kila kitu ambacho ulikitaka. Nilijitahidi kuweza kukusaidia. Kwa nini unanijibu hivyo? Makosa yapo. Binadamu tunafanya makosa. Binadamu tunajisahau. Ndio maana hata Mungu alifanya kwamba kuna kusamehe na kusahau. Unashindwa nini kuweza kunisamehe? Umekuwa rafiki yangu kwa miaka mingi. Na umekuwa rafiki yangu mtu ambaye anayonisapoti katika kila kitu. Kumbuka tumefanya mambo mangapi pamoja. Kweli Marlene, unakula mema ya nchi, unaniacha mimi huku gerezani nikiwa nahangaika, wakati unajua ni kwa kiasi gani ambavyo nakuhitaji. Kweli jamani? Marlene, ninahitaji msaada wako. Nahitaji kuweza kutoka hapa. Nahitaji unitafutie mwanasheria wa kuweza kunisaidia.
mwanasheria. Utoke hapa uende wapi? Unataka kwenda wapi? Sidhani kama kuna mwanasheria yoyote ambaye anaweza kukusaidia wewe. Maria, ina maana hapo, kwa maana nyingine unataka utumie pesa yangu ili uweze kuwepa gereza, si ndio? Alafu baadaye nije nitafutwe mimi na kukamatwa, kwa sababu najua hautorejea na najua kabisa jambo unalotaka kulifanya ni kukimbia. Maria, mimi sio mjinga. Utaendelea kukaa huku gerezani, na endapo ukipata pesa basi ukatoka, mimi nitafurahi, lakini sitaki kabisa unibebeshe matatizo yako, ukanibebesha mambo ambayo yatakuja kunisababishia matatizo baadaye. Siko tayari kwa ajili ya hilo. Wewe ni rafiki yangu, nakujua vizuri, najua namna gani ambavyo unavyofanya mambo yako, najua namna gani ambavyo unageuka msaliti, nakujua vizuri. Kwa hiyo huna cha kuniambia.
Ina maana wewe ni miongoni mwa watu wasiotaka mimi nitoke hapa gerezani? Ina maana na wewe unafurahia mimi kuwepo hapa gerezani, si ndio? Sikujua kama na wewe ni mfuasi wa watu wanaoshangilia mimi kuwepo hapa gerezani. Hivi Marlene, hao kina Joseph wamekupatia kitu gani? Wamekufanya tu kama mtumwa. Unalipwa ujira mdogo. Kampuni imezoea kuwatumia watu vile wanavyotaka. Hebu angalia, nimetoka hapa leo. Tumeunganisha nguvu na kuweza kupata pesa ambayo tungeweza kuipata kitambo. Pesa nyingi ambayo itatusaidia. Pesa ambayo haitotuweka chini ya watu. Pesa ambayo haitotufanya tukawa watumwa. Itatufanya tuweze kufanya kazi kwa bidii na kuweza kupata kile tunachokitaka. Sikiliza nikwambie, wacha kuwa mjinga na kutumika kizembe. Nisaidie mimi niweze kutoka hapa. Tuweze kujipanga namna gani ya kuweza kufanya kazi ili basi tuweze kupata na sisi pesa nyingi, tutoke chini ya watu.
Hivi nikuulize Zuena, unajua huyu mzee unamlea vibaya? Unajua baba unamlea vibaya? Hebu mwangalie alivyolewa saizi. Yaani anaingia nyumbani amelewa namna hiyo. Unafikiri ataweza kufanya kitu chochote? Wakati anajua utampa pesa ya kula, utampa pesa ya kunywa. Zuena, usifikiri kwamba huyu mjomba wako unamtengenezea maisha mazuri. Tambua kwamba unamharibu. Kwa sababu yeye maisha yake yote ni kuzurura tu. Hana kitu chochote anachokifanya. Ukiniuliza baba anafanyaga vitu gani, hata siwezi kuelewa. Lakini huko wewe wa kuweza kumsaidia aweze kukamilisha upumbavu wake. Unafikiri mimi naweza nikafanya vitu ambavyo baba anafanya sasa hivi? Huu mzee anafanya vitu vya kijinga. Na kwa sababu unamruhusu kwamba afanye vitu vya kijinga, ndiyo maana anaendelea tu kufanya upumbavu wake. Muache na njaa hata siku mbili siku tatu, utaona kama hatutafuta kazi ya kufanya. Ana uzee gani bwana huyu? Ana uzee gani baba? Atakugeuza utakuwa kama baskeli nakwambia. Oho.
Farida, unategemea mimi nipike alafu niache kumpa mjomba? Sasa nitafanyaje? Wewe babako unamjua vizuri. Anaweza akachukua hata hiyo sufuria akaiba akaondoka nayo. Akaenda kula na wezi wenzake huko. Babako mwenyewe huyu muone kibaka tu kama kibaka wengine. Na msitiri tu. Sasa nitaenda wapi? Sina mahali pa kwenda. Maisha yangu ndo kama unavyoniona. Yaani nipo nipo tu. Sieleweki mbele, sieleweki nyuma, sieleweki ni lini ambapo hata yaani ni kama ndoto yangu vile imefubazwa. Sielewi. Farida, mimi nadhani huyo mtu wa kuongea naye ni baba yako, lakini mimi huu ulevi wake nimeshauzoea. Nikiona anapiga sana kelele nakuja huku nafanya zangu vitu vyangu naendelea na mambo yangu narudi kule. Lakini wewe ukiendelea kumweka kichwani, nakwambia tena atakuumiza akili. Lakini ndo baba yako. Sasa na wewe kilichokutoa kule kwa ule mwanaume ni kitu gani? Kwa nini ulitoka kwa ule mwanaume? Si ungeendelea kukaa kwa ule mwanaume? Eh? Kwani shida ilikuwa ni nini? Mbona umerudi nyumbani sasa?
Na wewe nawe unazungumzia masuala ya mwanaume. Yule alikuwa mwanaume kibaka, mwizi yule, kibaka tena kibaka mzoefu, hana lolote yule mwanaume. Nikwambie tu, na nimechoka kuibiwa ibiwa kila wakati, nimechoka kabisa. Mtu anakuja na kuku, mtu anakuja, nitakuja kuvimba matumbo, siko tayari kufa. Kweli namtaka mwanaume, kweli nilikuwa nimeshamzoea, lakini hayo sio maisha niliyochagua. Sasa nakwambiaje Zuena, endelea kumfikiria baba, endelea kumpeleka peleka baba. Baba atakupoteza, atakupoteza mjomba wako yule na kichwa chake kama bungo. Babangu mimi hakuwahi kumjali mtu yoyote, ni maisha yake yeye na yeye, hana kazi yoyote ya msingi Mission Town baba, kama ulikuwa ujui, kwa sababu wewe naona ulikimbia muda mrefu sana mpaka sasa umesahau. Kwa hiyo nikwambie tu kitu kimoja, huyu baba huyu tumuonyeshe, tumpe mipango kabambe, njaa siku mbili siku tatu, utaona atakavyosinyaa.
Kiukweli mimi na roho ngumu, lakini kumnyima chakula mjomba itakuwa ni vibaya. Unajua kuna siku tu nimemnyima siku moja, yaani nikwambie alianguka na njaa. Nikwambie tu. Sasa unataka tumue? Unataka tummalizie? Hapana, siwezi kufanya hivyo hata kidogo. Sikiliza nikwambie Farida, tunaweza tukampa adhabu nyingine. Mimi nimeshapitia changamoto nyingi sana katika maisha. Haya mambo ya haya jamani, haya mimi gerezani sitaki kwenda. Huko nilikotoka kote kama sikwenda gerezani, sasa hivi sijisikii kwenda gerezani. Ndugu yangu, labda wewe kama kuna kitu kingine ambacho una mipango mingine ambayo unataka ufanye, lakini hiyo mipango unayoniambia mbona kama ni migumu sana. Itawezekana kweli? Na wasiwasi, nakwambia tena, na wasiwasi. Ha, Farida, una roho ngumu. Mi nina roho ngumu, lakini wewe mwenzangu una roho ngumu zaidi. Ah, baba yako mwenyewe unataka umshindishe na njaa? Ah, bwana.
Huruma inazaa dhambi, ndugu yangu, huruma inazaa dhambi, tena dhambi kweli kweli. Endelea kumwendekeza huyo mzee. Mzee anakuja anajikojolea bwana. Yaani mimi sema tu ni baba yangu, ningempiga vichwa, ningempa vitasa mpaka akome.
Baba, kwani kuna tatizo gani? Mbona babangu nimeshakwambia uachane na hizi habari za uchawi, ushirikina. Baba, kwani kuna kitu gani kigumu? Hebu angalia sasa. Ni nini hichi kinachoendelea baba yangu? Hebu angalia huko mtaani watu wanavyotusonta vidole. Anaenda kumwona yule mzee mchawi ili akaloge. Baba, hichi sio kitu kizuri, sio jina zuri. Kwa nini usiachane na hayo mambo? Na sikujua kama umeendelea tena na kazi yako hiyo. Kwa nini? Baba, unajua yani mimi nilidhani kwamba baada ya kukwambia mimi nimekuwa daktari mkubwa na nitakusaidia katika kila kitu, nilijua kabisa ungeachana na hilo. Sikujua kama ungeweza kuendelea na mambo hayo ya ushirikina. Baba yangu, una shida gani? Eh? Eti mzee Edward, ni nini changamoto ambazo unakutana nazo? Eti
Tatizo la wewe binti yangu, huwa unasikiliza kila kitu hao wanga wanachokwambia. Mimi naendaga kuwanga na wanga nao, naendaga kuwanga na wanga nao. Basi kama tunapaa wote ni sawa. Sikiliza nikwambie Yasinta, unajua ile mikoba bibi yako aliyonikabidhi ni vigumu kuweza kuiweka chini. Lazima wakati mwingine niwe natikisa vibubu vya hapa na pale, nitikise vibubu hapa na pale, niweze kuangalia kama viko sahihi. Sikiliza nikwambie, mimi sijakwambia kwamba unibadilishie maisha. Nashukuru kwamba mtoto wangu amesoma, ni ana elimu, ni tajiri, kwa sababu najua ukiwa daktari unakuwa na mapesa mengi. Lakini sasa hii mikoba natafuta ni nani wa kuweza kumkabidhi, na hii mikoba bado inafanya kazi vizuri kabisa, na unajua kabisa Kutokana na hii mikoba namna inavyofanya kazi vizuri, ni kwamba itawazuru nyinyi wenyewe, tena itawazuru kweli kweli, na sijui nisemeje, unielewe.
Baba, hakuna mtu yoyote ambaye utakaye mzuru, wala hakuna mtu yoyote ambaye utakaye mkabidhi mikoba yako. Hiyo mikoba ni ya kwako, nenda kaichome moto. Na nikwambie tu baba, kitu ambacho sichokielewa, sisi sasa hivi tumeendelea. Huwezi kunipa mimi mikoba ukasema eti unarithisha mtu. Kwa nini unataka kuleta mambo ya kishirikina baba yangu? Mimi nadhani hayo mambo ya kishirikina ungeachana nayo. Mimi sasa hivi nina pesa ya kuweza kukusapoti. Kipindi kile tulikuwa tunakosa pesa, tulikuwa tunakosa namna ya kuweza kufanya, lakini kwa sasa hivi nina pesa, ninaweza kufanya chochote ninachokitaka. Na nikwambie tu baba, ukiniomba chochote naweza nikakupatia, japo hata kama sio kikubwa. Mimi naona ushirikina uachane nao babangu, atakuchoma.
Yaani tatizo lako wewe unaogopa macho ya watu, na unaogopa namna gani ambavyo watu watakusumbua hapa na pale. Hapana, hakuna mtu atakaye kusumbua. Unajua, unapopata haya mavitu unakuweza kujilinda vizuri, na nikwambie tu, unapokuwa na hivi vitu, yaani unaweza ukakaa na hivi vitu hata mtu yoyote asijue. Unajua hata huko makazini ambapo mnakaa yako mambo ya ushirikina, watu wanajilinda. Sasa mimi nataka nikulinde bure, na wanatumia pesa nyingi sana kuweza kujilinda, lakini mimi nataka nikusaidie bure na niweze kukusaidia kuweza kukufanyia kitu kikubwa, kwa sababu naamini ya kwamba mwanangu, hiyo hatua uliofika umefika mbali sana, na kila mtu anatamani kuwa kama wewe. Unafikiri hata hapa wanakijiji wakikuona, yaani watakuloga mara 250, lakini kwa sababu mimi najilinda hawawezi. Yaani wakija naruka juu kama sijui ni kwa.
Baba, kiukweli sipendezwi na hicho unachokisema, na ikiwezekana hautoniona tena mimi hapa iwapo utaendelea hivyo. Hivi baba Lorenzo, umemwona huyu Lorenzo sehemu yoyote? Kwa sababu mimi sijamwona huyu Lorenzo sehemu yoyote yule. Yaani huyu Lorenzo utasema hajawacha mwanamke mwenye ujauzito wake hapa nyumbani, na hata akienda popote hakumbuki, hageuki nyuma. Huyu kijana wako amekuwa ni tatizo, tena tatizo kweli kweli. Hivi anafikiri ni nani atambebea msalaba wake? Anafikiri ni nani ambaye anaweza kulea huo msalaba ambao ameenda kutafuta mwenyewe? Unajua huyu Lorenzo wakati mwingine ananifanya naweza hata nikamfikiria vibaya. Ni mwanangu, lakini anakuwa kama hana akili timamu, hahusishi hicho kichwa chake hata kidogo. Yaani ametuachia sisi kama ndo wazazi wake ambao tunatakiwa tufanye mambo yote kwa huyu msichana ambaye alimpatia mimba. Sasa kama mtu anashindwa kulea mtu ambaye amempatia ujauzito, anategemea atamlea nani? Eti.
Nadhani mama Lorenzo, huyu Lorenzo ni wewe unamwendekeza, kwa sababu mimi nimeshazungumza sana, na kila nikizungumza na huyo kijana wako hata anisikii. Lorenzo anajidai yeye ni sarobaro wa huko mtaani, anapita kifua mbele na zile nywele zilivyoibuka kama mbuzi ambaye anachipukia kula majani. Wezi hata kumzania. Mtu akimwona hivi anaweza kafikiri Lorenzo na zile ndevu alizobeba ni mtu wa maana, kumbe zile ndevu ni kama beberu tu ambalo limekatwa, limeasiwa, hana kitu chochote cha msingi. Sikiliza nikwambie mama Lo, sio kwamba namtukana Lorenzo, lakini Lorenzo hana akili yoyote huko kichwani, wala hata hamjali huyu msichana. Ni kama wewe umeoa huyu msichana. Nikwambie tu mama Lorenzo, na kama wewe umebeba jukumu la kuweza kumlea na kumtunza huyu msichana, mi naona tu uendelee kutunza, kwa sababu huyo Lorenzo ukitaka kumuona hapa eti akae hapa na kumtunza huyu msichana, hey, nakwambia utamsubiri Lorenzo, utamsubiri tena Lorenzo, utamsubiri.
Na kinachonisikitisha zaidi ni haja hata na mia, hata na mia mfukoni. Yaani ni mweupe, ni mweupe, utasema karatasi. Huyu Lorenzo, nasema tena, kuna kitu anachokitafuta na hicho kitu hakitakuwa kizuri. Baba Lorenzo, ongea na kijana wako mapema. Hivi vitu ambavyo anavyovifanya ni vitu vya upumbavu, ni ujinga, hatumii akili hata kidogo. Anaongea tu kama ni mtu ambaye aliyechanganyikiwa, anajaribu kulipuka huku na kule. Unajua, kuna wakati mwingine nakaa hata anajiuliza ni wapi ambapo nilikosea.
Anachotaka ni mteremko, na ukishazoea kukaa na mamama yakakulea mteremko tu, kila kitu ni mteremko, ni mteremko, ni mteremko. Hayo ndo madhara yake. Hivyo ndo vitu ambavyo anaweza kufanya huyu mtoto wako huyu Lorenzo. Nakwambia ashukuru kwamba mimi ni mama yake. Ashukuru.
Sasa mke wangu, hiyo mia atatoa wapi? Lorenzo mwenyewe unamwona ndo kama vile kichwa chake ndo vile kinazunguka tu, kinazunguka, ni kuwaza vitu vya ujinga vimejaa huko kichwani. Hiyo mia atatoa wapi? Wakati akija hapa analia chakula kwa baba, chakula kwa mama, anakimbilia kabisa. Unategemea mia atoe wapi? Mimi nasema tena, mama Lorenzo, huyu mtoto hashukuru Mungu amekukuta wewe na unaweza kumsikiliza huo upuzi wake. Lakini mimi baba yake asifanye mchezo na mimi, kwa sababu asifikiri kwamba sisi ni wajinga. Hata sisi pia tunatafuta huku na kule, tunajibana vile tunavyoweza. Lakini yeye anafanya nini? Anafanya mchezo na sisi, hata asikilizi wazazi wake kitu anachokisema. Ni vile yeye anaamua, ndivyo anavyopeleka mambo yake. Mtoto mjinga kabisa, yani mjinga kupita maelezo.